Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo tumetembelea kwenye kijiji cha Mkwajuni Chini, hapa ni kwenye kata ya Muungano, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara. Ni nyumbani kwa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Muungano. Kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Mtwara, diwani wa kuchaguliwa ni yeye peke yake. Peke yake. Lakini tukija kwenye wilaya ya Mtwara, madiwani wa kuchaguliwa wanawake wako watatu. Kwa hiyo tukija kwenye Mtwara DC, tunasema diwani mwanamke wa kuchaguliwa yuko peke yake, kwa maana kwamba mpambana na alikuwa na uthubutu, amefanikisha kuweza kuingia kwenye siasa na amepata nafasi hiyo ya udiwani. Tuje kuzungumza naye leo, tuambie mengi tu kuhusiana na swala zima la siasa na namna gani ameamua kuwapambania sasa watu wake na vitu gani ambavyo amevifanya mpaka kufikia hii leo ambavyo anaona kabisa kwamba vimekuja kuwanufaisha watu wake wa kata hii ya Muungano. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki na mimi. Na mheshimiwa, habari za leo?
Safi tu, salama.
Salama. Hongera na majukumu ya kazi.
Asante.
Majina yako kamili?
Kwa jina naitwa Rukia Bakari Mbaki, ni diwani wa kata ya Muungano.
Tuanzie hapo. Nini ambacho kilikushawishi kuingia kwenye siasa?
Kilichonishawishi kuingia ndani ya siasa, kwa kweli nilikipenda chama cha CCM, ndio pale tu nikaamua kuingia ndani ya siasa, na baadaye nikaona mimi kama mwanamke, yani niwe kama mfano kwenye halmashauri. Nikachukua fomu basi nikajaza, Mwenyezi Mungu akanibariki, nikapita kwenye kura za maoni. Tulikuwa wagombea watano, ni mwanamke ni mimi peke yangu, lakini Mwenyezi Mungu akanijalia nikapita. Baadaye nikaja kupambana tena kwenye serikali, tulikuwa wagombea watatu, lakini Mwenyezi Mungu pia akaniona nikapita. Baada ya kupita, nashukuru. Yaani kwenye uongozi wangu ndani ya miaka 4 ni mambo mengi ambayo nimeyafanya. Kwa sababu nimeingia kwenye kata hii wakati hakuna shule za sekondari hata moja. Lakini sasa ninapoongea kama mwanamke nimepambana na nimepata shule mbili za mfano. Yaani nashukuru sana Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, ambaye ameniwezesha hela kiasi cha shilingi bilioni 1 na point kwa sababu ya kujenga shule zangu mbili.
Nice.
Na hii naweza nikasema haijawahi tokea kwenye halmashauri hii kupata shule mbili za mfano kama hizi. Zipo shule lakini hazifanani Na hizi.
Na hizi. Kwa hiyo ni kata ya mfano.
Ni kata ya mfano. Baada ya hapo kumaliza ujenzi wa shule zote mbili, nashukuru zimefunguliwa toka tarehe 8 ya mwezi wa kwanza kama kawaida. Lakini nashukuru tena Mheshimiwa Samia kwa jinsi anavyozidi kuniona na malalamiko yangu.
Sawa, kabla tujaendelea kwenye swala zima la shule, kwa namna gani wanafunzi walikuwa wanapata shida kutembea umbali mrefu kwenda kufuata huduma hii ya shule, hasa tukiwaangazia watoto wa kike ambao pengine walikuwa wanatumia baiskeli na vitu kama hivyo?
Kwa watoto wa kike nashukuru kwa sababu umbali wa kutoka hapa mpaka shule ni kilomita 11 Mayanga kwenda na kurudi ilikuwa kilomita 22. Ukiangalia vilima jinsi gani wanafunzi walivyokitabika, hasa kwenye watoto wa kike, nenda rudi ile, unajua tena mazingira yetu wanawake jinsi gani tulivyo, walikuwa wanaumia sana. Na ukiangalia umbali jinsi gani ulivyo, wengine hata wanapata na homa za vifua, vilima jinsi gani walivyokipanda. Lakini sasa tunashukuru shule iko karibu, watoto wanaenda shule bila baiskeli. Hata ya mguu tu anakwenda, ni kilomita 2 tu kutoka hapa mpaka shuleni.
Okay. Sawa, tukiacha swala zima la shule ya sekondari hizo ambazo umepata mbili kwa sasa, harakati zingine ambazo tayari umezifanya na una hakika kwamba zinaenda vizuri ni vitu gani?
Harakati zingine ambazo nimezifanya kwa sasa hivi, naweza kusema kulikuwa na uhaba wa maji kwenye kata nzima ya Muungano. Maji yalikuwa yanapatikana sehemu moja tu, tena ni kwa shida, hata hivyo hayapatikani vizuri, nilioa peke yake kwenye mradi wa RUWASA, lakini bado nasuasua. Lakini kwa sasa hivi kwenye kijiji cha Muungano ni makao makuu ya kata, kuna kisima ambacho kilichimbwa nilikikuta, lakini sasa hivi ninachokuambia nimepambania, tumeletewa hela tayari, mradi umeshaanza kufanyiwa kazi, wamejenga tanki na wanajenga vilula kwenye kijiji cha Muungano.
Sawa, unavyoingia kwenye siasa kuna ile hali ya kukatishana tamaa, mtu kila mmoja anazungumza cha kwake, huwezi kufanikisha, yani wewe mwanamke, kuna hii hali ya wanamke mnatumia kama ni kama vile unaenda kupoteza muda na vitu kama hivyo. Ulishawahi kukutana navyo ukiwa unaenda kwenye kugombea nafasi ya udiwani?
Hivyo vitu nilikutana navyo, lakini hata kama nilikutana navyo mimi bado nikaamua nipambane tu na Mwenyezi Mungu akaniona, basi nikapita. Lakini wengi waliongea.
Kuna baadhi ya watu hasa wanawake wanashindwa kuingia kwenye siasa kutokana na namna baba ama mume wako anavyoshindwa kukusapoti, na mwingine anakuwekea kabisa vipingamizi kwamba sitaki uingie kwenye siasa. Kwa upande wako umefanikisha, unadhani mume wako ana nafasi gani kwenye hili?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mume wangu bado yuko kwenye jitihada na mimi, anapambana na sijasikia neno lolote baya kuhusu mimi. Ananipambania na anafanya kazi masaa 24 kwa ajili yangu au kwa ajili ya Watanzania mzima na kwa wanawake kwa ujumla. Hana tatizo.
Huwezi kuingia kwenye siasa bila rushwa ya ngono. Mambo yanasikika huko nje.
Vitu kama hivyo
Vitu kama hivyo wewe unazungumziaje?
Yaani niambie jamii, wanawake wenzangu wasiwe na wasiwasi kabisa. Kwa sababu gani? Hilo swala wanaongea tu baadhi ya watu tu kwa nyoyo zao jinsi gani zilivyo. Lakini swala kama hilo sio kweli.
Okay.
Hakuna anayeingia kwa siasa kwa sababu ya rushwa ya ngono. Kitu kama hicho sio kweli.
Tangu umeingia madarakani, umeona kuna baadhi ya wanawake ambao wanatamani na wao kugombea nafasi za uongozi wakiwa wanakutumia wewe kama mfano kwao?
Kuna wanawake ambao wana hamu ya kuingia kwenye siasa au hata kwenye serikali za mitaa. Yaani ninachokuambia kuna akina mama wengine wametamani baada ya mimi kuniona kama diwani waombe nafasi hata ya wenyekiti wa vijiji.
Naona watu wa TANESCO tayari wameshatia saini hapa. Kuna umeme na uona hapa. Unafanya kazi huu?
Umeme huu bado hujafanya kazi. Ndio kwanza wanafuatilia hivyo, kama nyaya ndio kama hivyo, wanatarajia kujenga transformer. Ninavyodhani kama barabara zingekuwa nzuri zinapitika vizuri, ingekuwa tayari transformer ameshatuletea tayari.
Sawa, mwisho una kipi cha kuambia wanawake ambao wanakusikia saa hii kuweza kujikita kuingia ama kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, tukianza na serikali za mitaa, lakini pia kuna uchaguzi mkuu ambao unafuata?
Yaani niambie wanawake wenzangu wasiwe na wasiwasi, wajitoe. Na waomba tu kama mwanamke ukijiamini. Kwanza naomba wajiamini wanawake wote kwa ujumla. Wachukue kwenye serikali za mitaa kuanzia vitongoji hadi serikali. Wasiwe na wasiwasi. Yaani mwanamke anafaa uongozi kwenye sehemu zozote.
Okay.
Mfano naweza nikasema ndani ya halmashauri yetu diwani mwanamke nipo, mbunge wa jimbo ni mwanamke, lakini ukiangalia taifa nalo linaongezwa na mwanamke. Wasiwe na wasiwasi. Mama Samia yupo.
Hapa ni wanawake tu.
Hapa ni wanawake tu.
Nampiga picha kule mwanamke. Sawa, ili sasa tunanong'ona ili watu hawatakiwi kujua. Mpango wako ni kuishia tu kwenye nafasi ya udiwani tu au na mpango hata kwenda mbele zaidi kuangalia hata nafasi zingine za chama?
Kwenye nafasi za chama niko mbioni kabisa kuchukua nafasi ya mkoa.
Safi. Na mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii tumpata nafasi ya kukutana na mume wa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Muungano, ndugu Utelele. Tumekuja kuzungumza naye atuambie kwa nafasi yake kama mwanaume ameshiriki vipi kumsapoti mke wake kuweza kuingia kwenye siasa na mpaka sasa hivi hali pengine ipoje?
Na jina naitwa Yusuf Hamisi Utelele. Niko pamoja na mke wangu kwa njia njema.
Ndio.
Nashukuru kwanza anapambana vizuri kwenye maendeleo ya kimsingi ya kutafuta haki za msingi za maendeleo ndani ya kata.
Kwa mara ya kwanza kabisa anakuja kukushauri kwamba bwana, mimi nataka kuingia kwenye siasa. Wewe kama mwanaume ulipokeaje?
Mimi nilipokea kwa moyo mzuri tu. Tena nikaamini una haki za msingi ya kupambana na hilo, na naamini kwamba tutashirikiana pamoja na wewe kwenye utekelezaji ulio bora sahihi.
Kuna baadhi ya wanaume ambao hawataki wanawake zao waingie kwenye siasa. Unawaambiaje wanaume wa hivi?
Mimi nawashauri kitu kimoja, kwamba siasa haipo kwamba labda kuna men au ke, kwamba tuna haki za msingi wote. Mimi naamini wanawake wanaweza kupambana kwa haki zote. Na mimi naamini kwa ushujaa wa wanawake. Sasa mimi nasema naweza kwa hata mimi kurudi nyuma kwa sababu mke wangu anapambana vya kutosha sana.
Vipi anakuheshimu kama mume wake baada ya, kwa sababu ni mheshimiwa ujue. Kwa anaweza akawa mheshimiwa pia mpaka ndani?
Hapana. Yani kwa ndani ni mheshimiwa, lakini anapoingia ndani ni mumewe bwana.
Mheshimiwa
Mheshimiwa mdogo bwana, rudi vikao vipi bwana? Kwa hivyo analipa majukumu yake, anavyomaliza na mimi tunakaa kama na mke wangu. Bado tunaheshimiana kama tunaenda na mambo ya ndoa na yeye anaendelea na serikali yake.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Nikushukuru sana mkuu.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, tumemaliza na mume wa mheshimiwa diwani wa kata hii ya Muungano na akituthibitishia kwamba amesapoti kwa nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba mke wake anaingia kwenye siasa.
Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV.